Pete yangu, pete ya ajabu, usiku huu nimekuja tena kwako. Najua unaniona, najua unanisikia. Unifiche kwenye kivuli cha wema wako. Unilinde kwa kila adui anayonitaka vibaya, na uvunje kila uchawi unaonizunguka. Pete yangu, rafiki yangu, usiku huu lala nami, na kesho nikifungua macho nijue upo nami. Mungu wa mali, huyu mtoto aliolala hapa ndio sadaka uliopewa na Bi Moza. Mwili pamoja na damu yake vyote ni halali yako. Kula mwili wake na kunywa damu yake kama maagano yako na mama yake anavyosema. Mama, mbona una wasiwasi? Kwani jana ulilala wapi?
Uko salama mwanangu? Umelala vizuri? Eh? Hakuna kitu chochote kilichokutokea? Hujapata na tatizo lolote? Eh? Asante Mungu. Zendaya, mbona ujibu mwanangu? Uko salama kweli wewe? Eh?
Ndio mama, nipo salama. Kwani tatizo nini?
Hamna mwanangu. Nilitaka kujua tu kama uko salama. Manake nina wasiwasi sana na hali yako. Kwa sababu sikurudi ndio maana nina wasiwasi. Haya mwanangu, nenda shule ukasome.
Bi Moza, kuna kitu hakipo sawa. Nakuhitaji kilingeni haraka sana.
Sawa mama, nimekuelewa.
Dada, kwani jana ulilala wapi? Maana uliondoka bila kuaga. Alafu isitoshe simu yako uliacha ndani. Kila tukikupigia simu inaita tu ndani. Yaani tulilala na wasiwasi sana jana, kwa sababu umeondoka hata hujatuambia.
Kuna jambo nalishughulikia mdogo wangu. Yaani nimeacha tu. Nina matatizo makubwa sana. Lakini ipo siku nitakwambia.
Lakini dada, kwani tatizo gani hilo ambalo hutaki mimi mdogo wako nilijue? Wiki sasa kila nikikuuliza tatizo gani ambalo linakusumbua hutaki kuniambia. Sasa mimi hata kama ningetaka kukusaidia, nitakusaidiaje wakati silijui tatizo? Haujaniambia tatizo lako. Unaisha tu mwenyewe kujiwaza, mwenyewe unajiwazisha, ukitoka unatoka, ukirudi upo kimya, nikikuuliza unanipigisha tu chenga hivi hivi umemaliza. Sasa mimi nitakusaidiaje dadangu? Nitakushaurije mimi? Mimi mdogo wako lakini.
Kweli mdogo wangu unayosema ni sawa kabisa, una haki ya kusema hivyo. Lakini nasumbuliwa na matatizo makubwa, yaani makubwa makubwa sana. Nashinda hata nikwambieje, hata nianzie wapi. Yaani nina matatizo. Hata kama nikikuhadisia huwezi kunisaidia chochote. Utaishia tu kunionea huruma. Lakini niache tu nihangaike mpaka nijue matatizo yangu yanaishia wapi. Ila tu mdogo wangu, shukuru mimi umeniona nimerudi, niko salama. Na je, nisingerudi ungesemaje? Mshukuru Mungu nimerudi, kwa sababu nina matatizo makubwa sana. Sasa mimi naondoka, nimerudi tu mara moja hivi. Ila andaa chakula, nikirudi nikute chakula tayari, sawa?
Sawa.
Boka, hivi unajua bosi hajalala ndani? Tumemtafuta hatujamuona. Tumempigia simu, kumbe simu yake ipo ndani. Karudi asubuhi na inavyoonekana haipo sawa.
Kwa hiyo kama jara ndani mimi inanihusu nini? Eh? Kama jara ndani mimi inanisaidia nini? Yule bosi si mtu mzima yule. Si ana akili zake timamu. Kwa hiyo hata kilala nje wewe unalalamika nini? Eh? Naomba usinishirikishe mambo ya humu ndani. Sawa? Eh? Usinishirikishe kabisa. Haya yanihusu. Fanya kilichokuleta wewe.
Tatizo wewe nikikwambia unielewi. Ila kweli bosi hayupo sawa. Ila wewe unajifanyaga mbishi. Nikikwambia una paniki.
Haya, mimi mbishi eh? Sawa, ngoja nibaki na ubishi wangu. Tutaona mwisho wake.
Fatuma, shika 2000 hapo kanunulie vocha. Alafu ukiwa unarudi naomba upite kwa Mama Rajabu. Ukimkuta naomba unipigie simu, nataka niongee naye.
Sawa.
Boka, naomba twende ndani mara moja.
Sawa.
Nimekuja kuitikia wito wako mama.
Kuna kitu hakipo sawa Bi Moza. Mungu wa mali amekataa sadaka yako.
He? Mungu wa mali amekataa sadaka yangu? Kwa nini? Au ina kasoro gani? Au nibadilishe nimtafute mtu mwingine?
Hapana, hajasema kwamba ubadilishe kafara. Mungu wa mali anataka damu ya mwanao, lakini inaonekana kuna tatizo, na inawezekana tatizo lenyewe ni wewe.
Inawezekana tatizo ni mimi? Kivipi mama? Mbona mimi nimesharuhusu mwanangu atolewe kafara?
Ndio umeruhusu kumtoa kafara mwanao, Lakini umeruhusu kishingo upande. Kwa hiyo ndo sababu ya Mungu wa mali kuikataa sadaka yako.
He? Inatakiwa nifanyeje sasa ili Mungu wa mali aikubali sadaka yangu?
Unachotakiwa kufanya ni kukunjua nafsi yako na utoe sadaka kwa kupenda wewe mwenyewe.
Mume wangu,
Leo usiku tukutane sehemu ya kutolea sadaka na tutoe sadaka kwa mara ya mwisho. Kama itashindikana, basi Mungu wa mali atakuchukua wewe kama sadaka yake, na ndo itakuwa mwisho wa maisha yako.
ndoto ndio useme hujaua wale watoto.
Mimi tena? Hapana. Niko tayari kumtoa kafara mwanangu Zendaya kwa moyo wangu wote.
Boka, nimekuita humu ndani, kuna kitu nataka unisaidie. Boka, nimezidiwa sana. Si unajua muda wote nakaa humu ndani sijatoka nje. Alafu sijakutana na mwanaume muda mrefu. Naomba unisaidie hili. Na ndio maana nimemtuma Fatuma dukani akanunue vocha ili tupate muda. Boka, nakupenda sana.
Mayasa, mimi siwezi kufanya hicho kitu nachotaka nifanye. Siwezi Mayasa, mimi naogopa. Siwezi kabisa mimi.
Hapana Boka, usiogope. Mimi nipo kwa ajili yako. Na hakuna tatizo baya lolote ambalo litakukuta. Nakupenda Boka, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda sana Boka. Naomba ulielewe hilo. Boka, nakupenda.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Mama, mbona hivyo? Mbona kama unaumwa?
Mwanangu naumwa kichwa.
Pole sana, ngoja nikuombee.
Haya mwanangu niombee.
Rafiki yangu Pete, naomba umponye mama yake na Isma.
Nashukuru mwanangu, kumbe una imani, umenisaidia, nimepona. Nashukuru sana mwanangu. Tangu asubuhi mwanangu nilikuwa sijanyanyuka hapa naumwa. Mimi nakushukuru.
Usijali mama.
Boka, leo nimeenjoy sana. Yaani tokea nakutana na wanaume sijawahi kupata show kali kama hii. Kumbe tunaishi na kidume humu ndani lakini hatujui. Umenipatia sana Boka. Nimeenjoy. Acha tu nikupe maua yako. Kumbe waya ndo mpo hivi.
Mayasa, naomba kilichofanyika hapa kibaki kuwa siri. Naomba sijue mtu yeyote yule zaidi yako wewe, kwa sababu ndio utakuwa ulinzi wangu pamoja na kazi yangu. Bosi akija kujua, mimi nitafukuzwa kazi. Mayasa, mimi nina familia yangu na ndugu zangu 19 wananitegemea mimi huko Bukoba. Kwa hiyo sitaki nipoteze kazi yangu kwa sababu ya mapenzi. Naiheshimu sana kazi yangu Mayasa. Sawa.
Naomba nilindie heshima yangu.
Boka, usijali. Hakuna mtu yote atakayekufukuza kazi. Alafu pia isitoshe nitamwambia dada kuongeze mshahara. Naona mshahara wako kama ni mdogo sana. Usijali kwa hilo Boka. Itabaki kuwa siri yangu.
Sawa Mayasa. Fanya hivyo. Sawa, utakuwa umefanya vizuri sana. Mwambie bosi aniongezee mshahara. Nitafurahi sana Mayasa. Fanya hivyo usichelewe.
Sawa. Niangalie basi.
Sitaki.
Niangalie bwana.
Sitaki bwana, sitaki.
Nataka ubembelee.
Alafu nimechelewa, nataka niende pale niendelee na kazi, si unajua tena.
Okay. Shapu basi.
Shachelewa. Shachelewa hapa. Umenichelewesha ujue.
Sasa ndo uvae. Haya haya haya. Vaa.
Hapo vipi huko nyuma? Nitengeneze vizuri.
Wewe tena. Sikuwa nakataa yote.
Haya, basi mimi naondoka.
Okay. Na bado.
Mama, mbona sikuelewi? Kwani una shida gani? Jana ulikuwa unalia na ukaniomba msamaha. Usiku hujalala ndani, kwani nini kinakusumbua?
Nina shida kubwa sana mwanangu. Shida nilokuwa nayo haifai hata kukwambia. Yaani nina matatizo mazito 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 mazito. Tena ni hatari. Hatari kusikia, hatari kuona na hatari kuambiwa vile vile. Wewe acha tu mwanangu. Hata nikikwambia utaishia kunionea huruma tu, huwezi kunisaidia. Mimi ninachokushauri kila siku nakwambia, jitahidi kusoma. Elimu pekee ndio ufunguo wa maisha yako, ndio kitu ambacho kitakusaidia. Soma kwa bidii mwanangu, na uwe makini kwa kila jambo unalolifanya. Haya kwangu yaache, haizidi haipungui, ukiyafuatilia utapata hasara tu. Kama mimi ananisumbua hivi, unafikiri wewe itakuwaje? Soma mwanangu, kila siku nakwambia soma.
Sawa mama, lakini punguza mawazo, yatakusababishia presha.
Unafikiri mawazo nayataka Zendaya? Siyataki mwanangu, lakini sina jinsi. Nimefikia kwenye kipindi kigumu sana ambacho siwezi kufanya chochote kujinusuru. Nasubiri tu hatima ya Mungu. Mungu pekee ndo muamuzi katika jambo hili nililofikia. Yaani kila nikikuangalia najisikia vibaya sana sana, ila mwanangu, wewe acha tu haya, niachie mimi niyajue mwenyewe na niyamalize mwenyewe, wewe hawezi.
Sawa mama, nimekuelewa.